Kuona kuanzia Mwanzo 12 kwenda kule mbele ndo inaanza kutaja kwamba Ibrahimu akawa tajiri, tajiri wa mali. Lakini vitu vile alikovichomoa, alivichomoa Misri kwa wapagani. Tajiri wa mali, tajiri wa ngamia, tajiri wa kondoo, tajiri wa dhahabu. Inataja pale kuanzia ile Mwanzo 12, anataja Mwanzo 12 ngapi? Anataja kwamba Ibrahimu akawa tajiri wa mali, kondoo, ngamia, dhahabu, akatoka na watumwa wengi wa kumsaidia. Lakini ile namna aliyoifikia hakuifikia kwa namna nyepesi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbe bila upambanaji, bila ufurukutaji kama Ibrahimu hakuingia hadi kwa Misri, hatuwezi kuzifikia ahadi, hatuwezi. Ahadi zinafikiwa na watu ambao wako tayari kwa lolote. Huenda kipindi ambacho Ibrahimu alikuwa akifanya kazi kwa Misri, Wapentekoste waliokuwa wanamuona walikuwa wanaona ni kama Ibrahimu hajaokoka. Kuwafanyia kazi wa Misri, kuwauzia viatu wa Misri, kuwauzia nguo wa Misri, ni kama hajaokoka. Lakini kumbe lenyewe hili jamaa linajua njia pekee ya kuifikia hatima kubwa ni kuwafanyia kazi wa Misri. Wa Misri. Unakuja kuona hapana, hapana, hapana. Ibrahimu angeogopa Misri, asingekuwa tajiri, asingekokota kundi la watu nyuma yake. Baba asingekuwa mpambanaji, asingetujaza sisi hapa, katujengea mahema mpaka huko nyuma, mpaka kule na chakula anatulisha. Sisi tusingekuja kutoka airport. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katuleta kutoka airport kwa sababu kwanza baba ni mfurukutaji, mpambanaji kiroho na kimwili. Baba anajaribu kutuelezea kwamba kabla hajawa mchungaji kwenye uchinga wake alikuwa anapambana sana. Kumbe ule moyo na namna ya kupambana kwenye uchinga, ile ndo namna pekee ambayo imemfanya baba hadi aaminiwe na Mungu. Mpaka wakati huu tuko hapa tumekaa chini ya kivuli chake, ni kwa sababu katoa jasho jingi sana. Kwa kweli bila upambanaji hakuna kuzifikia ahadi. Ahadi hatuzifikii kwa kungoja. Kama ule mwimbaji anaimba anasema, ingoje, ingoje, ingoje ahadi ya Mungu huku ukiomba. Kuomba kweli lile hajakosea, lakini kwenye ingoje ilitakiwa angeweka kwamba ifuate, ifuate, ifuate ahadi ya Mungu huku ukiomba. Kumbe ahadi tunazifuata hadi Misri ndani tunazifuata ahadi. Ahadi tunazifuata kwenye kuposti mitandaoni, kuna vingi. Tunamiliki simu humo tunakutana na vingi. Ahadi tunazifuata. Ahadi hatuzisubiri, tunazifuata. Kuomba tunaomba tupate maarifa, tupate nguvu, tupate utayari wa kuzifuata ahadi. Ahadi. Kumbe ahadi hatuzifikii kwa kukaa, tunazifikia kwa kupambana, kufa na kupona. Kufa na kupona. Hivi swali ambalo tunajiuliza ni kwamba hivi je, Ibrahimu wa Misri angembadilisha naye ajikute ameanza kuabudu miungu? Ilikuwa ni hatari. Lakini kwa sababu Ibrahimu alijijua kwamba mimi nina ndoto kubwa, natakiwa baadaye nije kuwa aina fulani ya mtu ambaye nyuma yangu takokota watu wengi. Natakiwa kule mbele nije niwe mti ambao utatanda majani vizuri, utatoa matunda ambao mataifa watatoka watakuja kupata kivuli chini yake, tawalisha vya kiroho na vya kimwili. Ili nifikie kule lazima niwe radhi kuingia katikati ya nchi ya Misri. Kule kule ndani unakutana na waliovaa vimini, wewe unaitazama picha. Unakutana na waliopaka sima lipustiki, wewe unaitazama picha. Unawauzia wa Misri, lakini huku moyoni ukiwa unaitazamia picha fulani, unasema hapana, ile picha ili niifikie lazima nipite hapa. Lazima. Bila upambanaji hakuna kuzifikia ahadi. Bila ufurukutaji, upambanaji hakuna kuzifikia ahadi. Tumeahidiwa mengi, lakini kwa nini tuko hivi? Ni kwa sababu tumesikia na tumekaa. Yaani hatuko tayari kuyachukulia hatua. Pointi yangu inasema kwamba nisiamini Mungu kuzileta ahadi, bali niamini mimi kuziendea ahadi. Nisiamini Mungu kuzileta ahadi, yaani Mungu yeye mwenyewe atazileta kwa kukaa tu, bali niamini mimi mwenyewe kwa kupambana niziendee ahadi. Kwa sababu Biblia inasema ufalme wa Mungu umetangazwa. Atakayevipata hivi vitu ni yule ambaye anajiingiza kwa nguvu, iwe vya kiroho au vya kimwili. Hatuwezi tukaja kwa wasemaji wakubwa kama hatujaanza saizi kuposti vyovyote mtandaoni, kuongea chochote kwenye jamii. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kupitia tafakari hii ya upambanaji huu, kwamba bila upambanaji hatuwezi kuzifikia ahadi. Nimeanza kuona hata kwenye viatu vyangu huku, basi niwe nabeba viatu afu na bigiji zile, sio zile za wambelile mbelile zile zenye hadi ubandue makaratasi. Ziko zile za ma VIP ambazo wanakula watu aina zote, kwa sababu viatu wanatungisha watu aina zote. Kwa hiyo nimeona zile bigiji nikiwa natembea nazo, mtu akiniungisha nampa na bigiji kadhaa, hata tatu mbili nampa. Kile kitu nilianza nacho jana, nimeona kile kitu kinafanya watu wafurahi sana, wanafurahi sana sana sana. Yaani mpaka saizi napenda sana kufurahisha watu kuliko kuwahubiria watu. Mwanzo ile nilikuwa napenda kupiga kelele, zambi, acheni zambi, acheni. Tunagaragara chini, unakuta wanatembea tu hata wakusikiliza, anageuka anajua huu chizi wanafanya nini pale chini. Na speaker inabaki naongea. Lakini saizi tunafanya vitu ambavyo wanafurahia kiasi kwamba hata ukiongea neno lolote kuhusu Mungu ni rahisi kunisikiliza, kwa sababu kwanza nishatanguliza vitu fulani kwenye mioyo yao, nishatanguliza tu vitu tutamu tutamu tutamu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu najua haya mazingira niliyoanza kutengeneza kugawagawa na bigiji hizo, na huko mbele ninakoelekea kununua speaker, kwa sababu niliwaza kwamba hapana, siku ya Jumatano kweli nisizalishe chochote. Bado mimi nawaza lolote ambalo litatiki ndo hilo hilo, ndo hilo hilo, narukia miguu miwili. Nikawa nawaza hivi, kwa nini hadi mtumishi Dani nikawa nimemwambia, nikasema Jumatano basi nisipozalisha vya kimwili nizalishe vya kiroho. Nikawa nafikiria hapana, kukaa tu na kutafakari hakuna chochote kitakachoendelea, basi bora ninunue speaker ili Jumatano asubuhi naitumia kuhubiri, ikifika mida ibada ndo nakuja huku, ndo nakuja huku, kwamba kama nisipozalisha vya kiroho basi nizalishe vya kimwili, yani niwalete watu kwa Kristo au niingize hela. Ila tu kukaa kutafakari Mungu mwenyewe, hiyo sitaki tena milele milele na milele na milele. Kukaa tafakari tafakari, sikiaga tu mtu wa Mungu, nimeathirika pakubwa sana na tafakari, ndio maana sizitaki milele na milele. Yani mpaka nilifikiria kweli, siku ile nilisema Jumatano nitakuwa nakaa tu, lakini nikafikiria nikasema hapana, Jumatano basi nisipozalisha vya kimwili basi nizalishe vya kiroho, nitumie kuhubiri, kwa sababu tafakari hazizalishi chochote. Kinachozalisha ni kuyaendea mambo. Kinachozalisha ni kuyaendea. Yaani ili tuje tuwe watu wakubwa, watu ambao majina yetu yatakuwa yakitajwa kila mahali, sio kwa kutafakari. Tulikuwa na tafakari sijui niseme nini watu wa Mungu. Tulikuwa na tafakari sana sana. Umo ndani umo kipindi hicho studio iko umo, nilikuwa nawasha kinanda kinalia muda wote na tafakari. Nakumbuka miezi kadhaa nyuma nimepitaje nini, nakumbuka nyuma, muda unakwenda hakuna kinachozaliwa pale. Lakini sasa hizi nataka niwe mpambanaji, kama sio wa kiroho basi wa kimwili, kwa sababu ahadi hatuzifikii kwa kukaa, bali kwa kuziendea ahadi. Yaani samani saizi nipoteze muda hata kidogo, nataka niwe naona kuna vitu navifanya. Yaani saizi kwa sababu nimegundua kuwaza na kusubiri hakuna majibu, hakuna matokeo. Kuwaza na kusubiri au kuomba na kusubiri hakuna matokeo. Tumeomba kwenye milima ya Ng'amba ile, mtu wa Mungu. Sijui niseme nini. Tumeomba milima ya Ng'amba ile, unaenda unakaa siku 3.5, hujala hujanywa, sura imepauka, hakuna hata mafuta ya kupaka. Unaomba alafu juma ngapi yake unarudi unakaa unatafakari mambo yawe. Tunasubiri sasa kwa mfungo huu nilioenda lazima kuna kitu kitatokea. Hiyo ya kuna kitu kitatokea sitaki milele. Sitaki tena milele. Saizi nataka niwe nafanya vitu tu kabisa ambavyo najua nikifanya hiki kitatokea kile, nikifanya hiki kitatokea kile. Nikienda kazini nitapata hela, nikibaki nyumbani nitaenda kuhubiri, watu watakuja kanisani. Hiyo ndo ninayotaka. Lakini kukaa tu bila kufanya chochote sitaki milele. Na ndio maana hakuna mtu ninayemchukia sana kama ambaye kakosa kazi ya kufanya, yani haoni kazi ya kufanya anaamua nilale. Yaani mimi ndo naona bora nijitenge naye milele. Yaani wanaolala kwa sababu amekosa kazi ya kufanya na wachukia kwa sababu mimi nilionja hicho kitu. Nilionja na nilipitia madhara. Ilifika wakati nilianza kula mahindi, naenda mahali ambapo wamevuna mahindi, naanza kutafuta hata kama nimebaki moja humo, natafuta hata muhindi moja. Naanza kububuna, alijachomwa, alijapikwa, alijaiva.
Naanza kububuna. Najua ndo imani. Kwa hiyo nimepitia mengi, ilifika wakati unatembea kwa mguu mbali mrefu ni kwa sababu ya hizo tafakari. Lakini kama tangu mwanzo ningejua kwamba mambo hayawi kwa kuyasubiri, bali mambo yanakuwa kwa kuyaendea, ningekuwa mbona mbali sana. Ningekuwa mbali. Ningekuwa mbali sana sana. Kwa hiyo mimi ni adui sana watu wanaolala. Hadi Eliasi ipoanza kuingia hii elimu, tulikuwa na Eliasi kule Vwawa. Kama siku nakuta haoni kazi ya kufanya, inabidi alale tu. Mimi nilikuwa nachukia. Nilikuwa natafuta njia yote, kikubwa tu nimwamshe. Kama nimeona amelala huko, basi naanza kuomba kwa staili ambayo usingizi hauji na pale hapalaliki. Naomba Yesu King. No, Yesu King. Kikubwa tu aamke, aende akafanye kazi. Kwa sababu nilikuwa nachukia na kereka mtu usipoenda kazini. Nachukia sana. Nilikuwa nachukia sana. Kwa hiyo unakuta nikiomba kwa staili hiyo, Eliasi yuko mara unakuta anajigeuza geuza kwenye mkeka, nasikia chakra chakra chakra. Najua hii ngoma inaeleweka hii. Imeanza kumwamsha. Baadaye akikuta simalizi kuomba, unakuta katoka kuu, anagonga mlango, achukua baskeli haraka haraka, kuu, anatoka anaachia mlango na ajigonga. Mimi nasema kikubwa uende kazini, upende usipende, kikubwa uende kazini. Tusome tu katika hiki kitabu cha Waebrania na kitabu cha Yoshua 18 mstari wa 3. Yoshua 18 mstari wa 3. Bila upambanaji hakuna kuzifikia ahadi. Yaani ahadi haziwi kwa kuzisubiri. Ibrahimu ananibariki sana. Kuingia kwa Misri kuwauzia viatu ba wamevaa vimini, anawapa na bigiji Ibrahimu. Wakati wale ilitakiwa akemee dhambi, acheni dhambi. Dhambi. Tena saizi kwa kweli nawashukuru sana baba na mama ambao wametufundisha hii elimu. Yaani mpaka saizi, yani hata situmii nguvu kubwa kuongea na watu. Situmii nguvu kubwa. Yaani situmii nguvu kubwa kabisa. Yaani hata hiyo speaker yenye nitanunua tu kwa kama nanili fulani ambayo takuwa nikihubiri, siku nyingine napita na viatu mle mle. Wakiniambia, ulikuwa unahubiri hapa, ulikuwa unahubiri. Sema, mlinisikiliza? Ndio, tulikusikiliza. Sawa basi, safi sana, hongereni kwa kunisikiliza, chukueni na Big G. Yaani nataka saizi watu ni wachote kwa namna ambao ni wachote kwa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza tukaisoma hiyo Yoshua 18 mstari wa 3 hadi wa 4.
Yoshua sura ya 18 na ule mstari wa 3 anasema, Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, Je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi?
Ndio. Ndio. Hata lini mtakuwa walegevu? Kumbe nchi walipewa, lakini kumbe kilichokuwa kinatakiwa pale ni wao wenyewe kuiendea. Wangekaa kumbe mpaka leo hao Waisraeli wasingeingia kwenye ile nchi. Kama wangekuwa walegevu mpaka leo, kama wasingechukua hatua mpaka leo Waisraeli wasingeimiliki ile nchi. Kumbe tuko hapa tulipo ni kwa sababu tumekaa, ila nchi tulishapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie huo mstari. Ndio.
Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, Je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi?
Ndio. Ndio.
Ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?
Ndio.
Haya, jichagulieni watu watatu kwa ajili ya kila kabila, nami nitawatuma, nao watainuka waende kati ya hiyo nchi na kuiandika kama urithi wao ulivyo, kisha watanijilia mimi.
Waende. Mwe. Kumbe tunatakiwa kwenda. Kuna mambo tunafundishwa kila siku hapa, tunatakiwa tu kwenda, sio kuyasubiri yawe. Bwana, hiyo ya kuomba kuyasubiri mambo yawe. Yaani hiyo sitaki milele. Tumeomba humu masaa. Mimi nilikuwa kwa siku nilikuwa naomba, unakuta kiwango cha chini cha maombi nilikuwa naomba masaa 5. Nasubiri mambo yawe. Nilikuwa naomba nalala chooni huko nyuma, naona kama kulala kanisani haitoshi. Ile ilikuwa ni kweli moyo mzuri, moyo mzuri sana ule wa kuomba vile. Na ngoja niweke tu mipango vizuri.
Na nitarudi kule kule, ila sasa hizi nitarudi kwa maarifa, si kwa kusubiri mambo yawe, bali kwa kuyaendea mambo yawe, kwa sababu ile nguvu ya kuomba na ile nguvu ya nilivyokuwa namtafuta Mungu ilinifanya nilikuwa nikishika mic nikihubiri. Nakumbuka siku moja tulikuwa nahubiri pale Uyole, nilihubirigi siku ile usiku, kulikuwa njiani hakuna hata mtu mmoja. Nilihubirigi, nilishangaga sijui nguvu gani imenivaa, sielewi naongea, sielewi napaa, si kama kimbunga fulani nahubiri. Sikuelewaga hata watu wametoka wapi, watu walijaa wanatuzunguka. Aliokokaga mtu mmoja. Nilishangaa kwa ile nguvu iliyonivaga, kwa sababu nilihubirigi kwa namna ambayo sijielewi. Kumbe si nililukagaje angani angani huko ko, kumbe goti likaenda kugonga kwenye jiwe. Ligonga. Baadaye namaliza kuhubiri, nimerudi nyumbani sasa kuangalia, kumbe nilijigonga kwenye jiwe hadi suruali imechanika. Hadi suruali imechanika. Kumbe yani nilizunguka kwa namna kama kimbunga. Kwa ile nguvu ya maombi na ile nguvu ya mifungo na kulala chooni ilinifanya niwe mtu wa ulimwengu mwingine. Lakini nilipokuja kukwama ni kwenye kazi za mikono. Yaani pamoja na zile nguvu zote, ndio hivyo, ikifika kwenye chakula vita. Vita inabidi uanze kutia huruma. Yaani kwingine kote unapawa, hatukatai. Unapawa. Kwingine kote unapawa, lakini kwenye eneo la tenki inakuwa ndio maana nikaona hapana, kumbe nilienda mbele, kuna vitu nilisahau nyuma. Kwa narudi nyuma kuvichukua vitu, kufa na kupona. Hatuchagui mahali mwa kuingia kuuzia vitu, kwa sababu tumeyaonja. Lakini pia nikiwa namaliza niseme tu kwamba kwa kweli kupitia ugumu niliopitia pale nimeona maarifa yameongezeka. Juzi ile nikawa nimesema ngoja nichukue hizi Big G nijaribu niwe kama naziuzauza. Nikawa naona mle kwenye kale kakopo zinakuwa kama Big G kama 150, ambazo kwa 100 100 unakuta unapata kama ni 15,000, lakini zenyewe kwa bei ya jumla ni 5,000. Manake kumbe ukiingia nazo mtaani ukimaliza tu kale kakopo, kwa sababu zinakuwa chache, kama tu mtu kweli umezamilia tu kutoka ulipo. Lakini kama sema mimi niko hapa hapa ngoja ngoja kwanza, huwezi kumaliza. Lakini kwa sisi ambao tumeonja kukaa kulivyo na matokeo mazuri na kupambana, tumeonja ladha zote, tumezionja. Sisi ndo unasema kazi yoyote nitaifanya. Kwa nikaa nimeona kile kitu nikachukua kale kakopo nikajaribu kuziuza tu, nikaona mbona zinaisha haraka haraka, nikauzia watu kadhaa, nikasema hapana, kumbe mimi ningekuwa wengi au ningekuwa na mikono miwili, basi mikono mingine ingebeba hizi Big G ningeziuza kwa siku, tukiingiza huku 5,000 kwenye Big G 5,000 kwenye pipi elfu ngapi, kumbe vina faida. Sasa kumbe kuna wengine haoni kazi ya kufanya, hawana kazi ya kufanya. Lakini tunashukuru sana Mungu ambaye tunashukuru pia wazazi ambao wametuwekea hizi ibada za kutufungua. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Leo hii tunaweza hata kukokota mboga mboga tukaziuza, kukokota maparachichi. Lakini unakuta nanili kwa mwingine hapa anasema nani auze maparachichi? Ila anakuja kuomba hela. Sema wewe kama unaogopa kuuza maparachichi ngoja tunyamaze tusikupe kwanza. Ulionje joto la jiwe kwanza. Ukipata ugumu, ukichoka kwenye huo ugumu ndipo uje, ili usiwe na mtu sasa wa kuchagua kazi tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Ibrahim zile mali alizipata kwa kupambana, kufurukuta, kuuza mboga mboga, maparachichi, kuuza bigiji. Alikuwa mpambanaji. Ndio maana akapata dhahabu. Wengine akiwafanyia vibarua wanampa dhahabu, wengine akiwafyatulia tofali wanampa kang'ombe, wengine akiwafanyia hiki wanampa kondoo. Baadaye anatoka Misri hadi ana vijakazi wa kumsaidia kufanya kazi, lakini alikuwa ni mtu ambaye hachagui kazi. Ibrahimu hata alipoanza kuhubiri, Ibrahimu hata alipoanza kuhubiri hakutumia nguvu kubwa kama tunazotumia sisi. Hakutumia nguvu kubwa. Sisi tunatumia nguvu kubwa kuongea maneno makali. Ni kwa sababu kwanza tumejikela wenyewe. Tunatamani Yesu aje kutuchukua tu, tuendage tukapumzike, maana kuwaingia wa Misri watatuangusha. Pointi ya mwisho inasema imani bila kuchukua hatua, miaka tu ndio itazidi kwenda, ila sisi tutakuwa vile vile. Shanga, mbona naomba mambo hayawi? Mwenye tatizo ni sisi, hatuyaendei mambo. Mambo hayawi kwa kuomba.
Yaani kuomba tunaomba tupate maarifa, nguvu, utayari wa kuyaendea mambo ambayo bila kuomba tusingeweza kuyaendea. Ndio maana Yesu aliomba sana kwa jasho la damu, alijipiga piga. Wakati mwingine alipokuwa anaruka alijikuta kwa bahati mbaya amegonga mti, mkono umeteguka, anaomba. Lakini alipomaliza kuomba pale, alikuja akajua nini afanye kitakachogusa ulimwengu. Yesu alikuwa anaomba kwa sababu yeye alikuwa anaomba kutumia ile huzuni na kuugua kwa moyo. Moyo kule kuugua kwa moyo wake ndo kulimsukuma katika kuomba. Manake huu mwili wakati wa kuomba alikuwa hauangalii, alikuwa akijirusha. Imani bila kuchukua hatua, miaka tu ndio itazidi kwenda, ila sisi tuko vile vile. Wafalme ile sura ya 7, tumalizie hiyo tu. Wafalme sura ya 7 mstari wa 3. Wafalme sura ya 7, Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa 3. Kumbe hata kwenye utu tu nyimbo nyimbo huku kuna njia. Japo unaweza ukaimba nyimbo ukakuta nyimbo kinachosikika sicho ulichotaka. Inabidi kesho tena ukatoe 30,000 tena. Hatukati tamaa. So, bila upambanaji hatuwezi kufikia ahadi. Na nimependa sana kutumia hivi vitu vya kimwili kwa sababu ndio msingi wa chochote kitakachokuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bila hivi, ndio maana Yesu kabla hajaanza kuhubiri, kabla hajaanza kuimba nyimbo, kabla hajaanza kufanya chochote kwenye ufalme wa Mungu, alianza kwanza kwenye useremala. Kumbe useremala ndio ilikuwa msingi wa mambo yote ambayo atakuja kuyabeba baadaye. Unaweza tukaisoma hiyo, mtumishi wa Bwana.
Wafalme wa pili sura ya 7
mstari wa 4 hadi wa mstari wa 3 hadi wa 4.
Kuanzia mstari wa 3.
Ndio.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma.
Ndio.
Penye lango la mji, wakasemezana, Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndio. Mbona tunafanyeje tunakaa hapa hata tufe? Kuomba tunaomba, kufunga tunafunga, kusikiliza tunasikiliza, kukesha tunakesha. Mbona tunakaa hapa tunataka kufa nini? Kwa nini? Mungu ina maana asikia haya maombi? Mungu asikii hii mifungo, hii mikesha, Mungu asikii. Sikia walichokuja kutatua hapo, kamtego kadogo tu umalizie huo mstari.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Nasi tutakufa humo.
Ndio.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Tukikaa hapa tutakufa vile vile. Ndio.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Tayari, haya twende.
Wakituhifadhi hai tutaishi.
Ndio.
Wakituua tutakufa tu.
Yani hao watu ndo wa kuwasoma hawa. Hawa hawana elimu za kubweteka. Iwe kiroho hawaombi ili siku moja awe juu ya mataifa waanze kutoa amri juu ya falme. Wao ni kweli kuomba wanaomba, lakini kuna wakati wanazitokea, wanaitokea mitandao, wanaenda studio. Hawa wakoma wangeendelea tu na maombi pale pale, wangekufa. Njaa ingewapiga kama Wasomali, wangekufa. Na sisi hapa tumekaa kama hatutaendea mambo. Mwenye uwezo wa kuimba kama hataenda kuimba, mwenye uwezo wa kuhubiri kama hataenda kuhubiri, mwenye uwezo wa kufanya chochote kama hataenda kufanya, tutanyauka hapa hapa. Miaka tu inakwenda, zinaota sufi zile za kuku zinazoonyesha huyu kuku amekomaa, lakini hakuna kinachoendelea kingine. Lakini tukitoka ndipo tutaanza kuitikisa dunia. Mungu tu atusaidie sana. Atusaidie sana Mungu mwe. Haka niliandika tu kwa kujifurahisha ili nisipende usingizi sana. Niliandika kwamba hakuna hatua yoyote ninayopiga nikiwa nimelala. Hakuna hatua yoyote ninayopiga nikiwa nimelala. Labda wewe mwenzangu kuna hatua unapiga ukiwa umelala. Haka kumbe kalinifanya nilipokaandika haka nilifurahi sana, nikasema kumbe nikiwa nimelala mchana niwe najua tu hapa hakuna kinachoendelea wala hakuna kitakachoendelea baada ya hapa. Nisitarajie chochote nikiwa nimelala. Kama unataka kufika mbali kwenye ufalme wa Mungu lazima uthubutu. Kama unataka kufika mbali uwe na mali kama Ibrahimu, uwe na ngamia na nini na kondoo, lazima uingie Misri kufanya vibarua, kuuza hata mboga mboga.
Tusome katika hicho kitabu cha maombi machache, ile sura ya 75 aya ya 2. Yaani hata tu kichwa chenyewe nimeshiba kabisa, kichwa tu chenyewe. Maombi machache, hiyo sura ukurasa namba 75 aya ya 2.
Kitabu kinachosema kwamba maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi yanayeomba sana au kufunga sana.
Ndio.
Ukurasa wa 75 sura ya 10, kichwa kinasema wanaosubiri jibu la Mungu kwa miezi kadhaa au miaka kadhaa wanaabudu Mungu yupi?
Hicho tu kichwa chenye kinatosha. Kusubiri, ndio.
Aya ya pili anasema kusubiri jibu la Mungu kwa zaidi ya mwezi mmoja ni ishara kuwa hujui Mungu anavyojibu au hujui ilivyotakiwa kuomba, kama alivyosema Yakobo kuwa hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
ndio,
Yakobo 4 mstari wa 3. Na Isaya aligongomelea msumari kwa kusema, husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Ndio.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Ndio.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Isaya 58 sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbe hao wafungaji wangejua tu baada ya kufunga kuna vitu wangeenda kufanya, tayari wasingesema mbona tumekutafuta hatukuoni. Yaani kumbe kinachotakiwa tu ni ukishamaliza kuomba kuna vitu ukafanye. Ukishamaliza kuomba, kama ni kuimba basi kaimbe, kama ni kwenye kuzungusha mchicha basi kazungushe. Tusimlalamikie Mungu kwamba mbona hatuna hela, tatizo ni sisi. Tusimlalamikie Mungu kwamba mbona majina yetu hayataji kwenye ufalme wa Injili huku. Tatizo ni sisi hatujachukua hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu tu atusaidie sana. Hapana, tuchukue hatua kwenye yale mambo ambayo tunatakiwa kupiga hatua. Tusisubiri mambo yawe. Basi mimi niishie hapo tu. Mungu atusaidie sana. Amen.